Usingekuwa na Mungu, usingerudi kwenye mpango wa Mungu. Unajua kwa nini wengine wanapotea mwenye wa Mungu? Mungu anakuwa amewacha. Hata wakikumbuka uzuri wa rejea hawawezi kurudi. Kati ya vitu ambavyo naomba vijana wangu mviombe kwenye maisha yenu, msiombe utajiri, msiombe umaarufu, ombeni Mungu awe pamoja na ninyi. Hilo ndio ombi lenu kubwa, kwamba Mungu uwe pamoja na mimi, ninachokuomba usiniache. Kwa sababu Yesu alipiga kelele zipi? Ni za kwamba mbona umeniacha. Hakuna kelele zingine Yesu alipiga za kipumbavu. Kwa hekima kubwa kwenye maisha yako, usiseme Mungu mwanaume ananitesa, sema mbona umeniacha. Usiseme Mungu mbona sina fedha, sema mbona umeniacha kwenye uchumi wangu. Utaona anakuja, anaheshimu kuja kwako, kwa sababu akija kwako atatamia uchumi wako, akija kwako atatamia kipawa chako. Kama kuna tabia imeinuka inakusumbua, labda ni ya kukata tamaa au ni addiction fulani, mwambie Yesu uwe pamoja nao. Be with me. Kwani naenda kama mtu ambaye anaenda jehanamu? Huu uchafu umetoka wapi? Uwe nami. Uwe nami Yesu. Uwe nami. Uwe nami. Uwe nami. Kuna watu wanapenda uwepo hapa na usikia uwepo taratibu na show. So kupenda uwepo ni kupenda kuwa pamoja na Kristo. Usichoke kumwalika kwenye utumishi wako, kwenye ujana wako, kwenye finances zako, kwenye plans zako, kwenye mahusiano yako. Kama Mungu asingekuwa pamoja na sisi. Unaona Gideon anaambiwa la msingi sana, anaambiwa anapoanza kutumika, Bwana yu pamoja nawe ewe shujaa. So na wewe unaondoka, Mungu anakuambia ujumbe huu wa kinabii, Bwana yu pamoja na unajiuliza, Bwana kama uko pamoja na mimi, mbona utumishi wangu uko hivi? Hiyo utaanza kuona the spirit of might, the spiritual power ikimove na wewe, no matter opposition ambayo ulikuwa nayo, kwa sababu kuna madhabahu ya baba yako inavunjika. Kuna muunganiko wa familia ambao ulikuwa nao hautakuwepo tena. Of course kuna watu wanatembelewa. Power of intimacy. Power of intimacy. Power, my Lord. Yes. Uwe nami, yes, uwe nami.
Sikujua wewe ni mnyenyekevu hivi. Mungu anaenda kukupa neema kubwa. Hii ndio siri ya utumishi wangu. Utakapoondoka usisahau. Kila utakachokuona akifanya mwambie wewe pamoja nami. Usijiamini kufanya huduma pamoja na elimu yako tu, pamoja na kipawa chako. No. Hata ukiona miujiza inatokea mwambie Yesu uko katikati ya hii miujiza. Hata ukiona watu wanakupa sifa mwambie upo katikati ya hizi sifa. Uwe pamoja nami. Uwe nami, uwe nami. Uwe nami. Jesus, Jesus. Jesus. Kila mtu awe delivered, uliyenyanyua mikono juu, funguliwa. Kama kuna kifungo kinakufanya Yesu awe mbali, kama kuna mtazamo, kama kuna lugha ya manunguniko uko nayo inamfanya Yesu awe mbali, ife kuanzia leo. Pokea lugha itakayomvuta Yesu ndani ya moyo. Communicate the language of faith. Communicate the language of faith. Communicate the language of faith. Anza kuwasiliana naye kwa lugha ya imani. Lugha ya imani ni kutarajia. Mwambie Mungu, hata kama napitia hiki, najua uko pamoja na mimi, dhoruba hii nitavuka. Ndio lugha ya imani. Hata kama leo sieleweki, najua nitaeleweka. Ndio lugha ya imani. Hata kama leo nimefungiwa milango, najua inaenda kufunguka, maana wewe ni mlango wa kufunguliwa. Hiyo ndio lugha ya imani. Communicate the language of faith. Communicate the language of faith. Anza kuwasiliana naye lugha ya imani. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mwambie no matter what, no matter what, no matter what, no matter the voice, no matter the voice. Haijalishi unapata sauti ipi. Yes. Mwambie Bwana, sitatishwa na sauti za vitisho. Sitatishwa na matokeo ya muda mrefu. Najua wewe uliyemtoa yule mtu amekaa miaka 38. Oh, ulipokuwa pamoja na yeye hali yake ilibadilika iliyokaa muda mrefu. Nachotaka Bwana sio rekodi hii. Nachotaka ni wewe uwe pamoja na mimi. Rekodi mbaya itakoma, uwe pamoja na mimi. Oh, uchungu wangu utakoma, aibu yangu itakoma, leboji itakarapaya, mahangaiko yangu yatakoma. Uwe pamoja na mimi, uwe nami, uwe nami, uwe nami. In the mighty name of Jesus. Miungu hii haitaweza tena. Uwe pamoja nami in the mighty name of Jesus. Kijiji hiki hakitaweza. Oh, hali ya uchumi haitaweza. Hali ya kuwaua vijana kihuduma haitaweza. Uwe pamoja nami. Nachotaka Bwana, uwe nami na moto wako, uwe nami na nguvu zako, uwe nami na neema yako, e Bwana. Huruma zako zinitembelee in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Utakapokuwa pamoja na mikono yangu, kazi yangu itabarikiwa. Utakapokuwa pamoja na jicho langu, nitaona fursa mjini. Utakapokuwa pamoja na hatua zangu, nitatembea nisirudi nyuma kimafanikio. Nitatembea niende utukufu hata utukufu. Nitatembea niende nguvu hata nguvu. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Uwe pamoja na hatua zangu, uwe pamoja na mipango yangu, uwe pamoja na utumishi wangu, uwe pamoja nami, uwe nami e Yesu. Ninachokuomba e Baba, uwe pamoja nami, uwe pamoja nami ninapotumika. Nisitumike tu kwa ajili yako, nitumike pamoja na wewe, nitumike pamoja na wewe, nitumike pamoja na wewe. Rabo shavla kaba. Uwepo na shuka, endelea kuomba. Omba kwa hamu, omba kwa bidii, omba kwa hamu, omba kwa bidii. Msimwambie nataka uwe pamoja nawe. Uwe nami, uwe nami. Ninachokuomba Yesu, uwe nami, uwe nami, uwe nami. Ninachokuomba Yesu, uwe nami, uwe nami. Oh.
In the paradise, in the paradise, in the paradise, in the paradise, in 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 paradise. Yeah! Yeah! Yeah!
Yes. Wakati wengine wanatembelewa, Mungu akuguse na wewe. Neema ya Mungu ije juu yako. Neema ya Mungu ije juu yako. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Oh, yeah. Amen. Roho ya unabii inakuja juu yako. Kabla mwaka hujaisha, ninaona mashimo mengi yameandaliwa na kuzimu. Wengi wanaenda kutumikia kisiasa, wengi wanaenda kutumikia kimahusiano, wengi wanaenda kutumikia kwenye makafara ambayo yameandaliwa. Hebu nyanyua mikono yako juu. Kama kuna mwanasiasa yote yameandaa makafara yanahusisha ndugu zako, waombee wasitumbukie, iwe ni ajali, iwe ni majanga. Kama tulivyoona watu Kariakoo, wengine hawakujua kwamba jengo litazama, lakini walikuwa ndugu za watu. Nyanyua mikono yako juu kinabii. Kama una roho ya unabii, utawajali wengine kuliko wewe. Pray for your relatives. Omba kwa ajili ya ndugu walio wenye nafasi mbalimbali kwenye nchi. Ndugu mtazamaji, hizi ni nabii ambazo Mungu anazileta wakati huu. Ninaona mashimo mengi. Mashimo. Niliona roho ya madeni pia. Amen. Unasikia uvuvio? Asante. Niliona roho ya madeni, wengine mpaka wanajiua kwa ajili ya madeni. Naona mtu anakuwa na deni la milioni 500 au bilioni. Roho Mungu ananiambia hali ya nchi iko vibaya, especially katika dates. Na hizi roho zinaenda kuvuruga familia, zinaenda kuvuruga makampuni. Hizi roho zinaenda kuwafanya watu waliokuwa juu waporomoke, na wengine wasirudi tena kwenye hali ambayo walikuwa nayo nzuri. So nyanyua mikono juu tuombee. Kuna pepo ametumwa. Yaani hii ni uvamizi wa mashetani kuwafrustrate watu ili watafute nguvu za giza. Roho ya madeni yasiyo kawaida. Na inaendelea ku mount up, inaendelea kuongezeka ya madeni. Unaweza ukashangaa hiyo roho na wewe inakutembelea. Kuna deni uko nalo linaendelea kuongezeka. Ni spirit. Na ipo special anointing kwa ajili ya kufuta madeni na kwa ajili ya kuwafungulia watu milango ya kulipa haya madeni. Kama unaamini Yesu aliyechukua fedha kwenye samaki alipokuwa pamoja na wanafunzi, walikuwa wanadaiwa kodi, walikuwa na deni hawajalipa kodi. Unaelewa maana ya kutoa fedha kwenye samaki kwa ajili ya kulipa kodi? Maanake Mungu atatoa fedha mahali ambapo hukutarajia. Usitarajie tu mshahara wako utakusaidia ulipa madeni. Shida we have very shallow minded. Hatujawa broaden. Hatujatanuliwa kiimani kwamba Mungu akiwa pamoja na wewe unaweza ukapokea fedha engo ambayo hukutarajia. Swala muombe tu Mungu awe pamoja na hali ya uchumi wako, akutembelee sehemu ya uchumi. Yupo. Kama aliwatembelea watu wameishiwa mikate akaiongeza. Kama aliwatembelea wanafunzi wanasema Kaisari anahitaji kodi. Hebu ombea deni la familia, ombea deni la nchi, ombea deni la kwako mwenyewe. Roho ya unabii inakuja juu yangu kwa nguvu kwamba yapo mafuta kama unavyoona katika Wafalme wa Pili 4. Wafalme wa Pili 4. Mafuta yakaanza kutilika juu ya nyumba. Yule mama aliyekuwa anadaiwa deni, watoto wanatakiwa wapelekwe utumwani. Nabii anawaambia, anasema kwamba hebu jifungie, usitake vyombo vichache, wewe na familia. Nguvu ya kulipa deni, upako wa kulipa deni haujakoma, upo hata leo. Upo hata leo. Amini Yesu ni yeye yule jana na leo. Kutana na Yesu wa leo. Kutana na Yesu wa leo.
Nyumba zinauzwa, makampuni yanaharibika, uchumi unafungwa, wengine wanajiua, wengine wanajiuza kwa sababu ya madeni. This is spirit inaendelea kuwa stronger, inakuwa more strong. Amen. Nyanyua mikono juu, ombea dhambi ya maaskofu na wachungaji wanaochukua fedha kwa ajili ya kuingia mambo ya siasa. Kuna watu wanachukua fedha kutaka rushwa, na Mungu anachukia, maana yake madhabahu zao zinachafuliwa. Maana popote wanapoabudisha watu watawaingiza watu wenye dhambi ya kubribe. Unajua afadhali wanasiasa wafanye marushwa huko, it's okay, watajuana wao, lakini rushwa inapoingia kwenye nyumba ya Mungu, na kwa sababu wengine wana influence wao kwenye makanisa makubwa ya dini, ili kuwapa watu nafasi ambao hakutakiwa kupewa nafasi. Omba toba na mwambie Mungu azuie ili wenye haki wapate nafasi, wanaostahili kwenye nafasi mbalimbali kuanzia juu mpaka chini. Mungu awe pamoja na uchaguzi huu, kwa huruma zake atusaidie. Atusaidie, maana wengine ni kama wanajitabisha tu, ni kama uchaguzi ulishafanyika. Hebu omba neema ya Mungu. Unajua anapopita mtu sahihi ni kwa ajili yetu wenyewe. Ni kwa ajili yetu wenyewe. Kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damni mwa Yesu. Tusimame. Kuna uweza, uweza, uweza damni mwa Bwana Yesu. Kuna nguvu, nguvu, nyanya mikono, nguvu ya ajabu damni, nyanyua sauti, mwa Yesu. Kuna uweza, uweza, uweza ndani mwa Bwana Kondoo. Kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani mwa Iba, iba, iba. Sema Roho Mtakatifu, familia yangu siku hii ya pili ikutane na Yesu.
Roho Mtakatifu, familia yangu
Maombi haya ya kukutana na Yesu, tunaamini Yesu ni yeye yule jana na leo, jana na leo, jana na leo, jana na leo. Nipe nguvu ya kubeba kanisa, ya kubeba nchi, ya kubeba wapendwa, ya kubeba ndugu, ya kubeba familia, wakutane na Yesu. Wayunani walisema tunataka kukutana na Yesu, tunataka kumwona Yesu. E Bwana, usiku wa manane, kiu yetu tukuone Yesu kwenye uchumi wetu, kwenye kipawa chetu, kwenye utumishi wetu tukuone, kwenye mahusiano tukuone. Kabla mwaka huo hujaisha, tukuone Yesu kwa milango iliyofungwa, tukuone Bwana. Tunataka tukuone.
Tukuone Bwana ukiwa pamoja na watoto wetu, ukiwa pamoja na nabii wetu, ukiwa pamoja na kazi zetu, ukiwa pamoja na utumishi wetu. Tusiwe wenyewe, tusiwe wenyewe. Ukiwa pamoja na ujana wetu, ukiwa pamoja, ukiwa pamoja. Bwana, katika kila uchaguzi, kila choice tunayoifanya, uwe pamoja nasi. Tunapenda habari yako kwamba Mungu alikuwa pamoja na wewe.
Alikuwa pamoja.
Hatuwezi kufanya chochote
Hatuwezi kufanya chochote
kilicho katika mapenzi ya Mungu
kilicho katika mapenzi ya Mungu Usipokuwa pamoja.
usipokuwa pamoja na sisi. Maana bila wewe sisi hatuwezi kufanya lolote, kufanya lolote.
Maana bila wewe sisi hatuwezi kufanya lolote, Kufanya lolote.
Nyanyua sauti, uwe pamoja nasi, uwe nami ya Yesu. Usiache kumlilia, uwe nami ya Yesu. Nilipokwama sitakwama tena. Ukiwa pamoja nami, najua, najua hata mume aliyekufa kama Lazaro atafufuka, ambaye ananuka uasherati, ambaye ananuka matusi, ambaye ananuka fujo, kama Lazaro alivyokuwa ananuka. Anasema Martha, anasema Mariamu, kama Bwana ungekuwa pamoja nasi, ndugu yetu asingalikufa. Lakini hata sasa lolote utakalo leo, lolote utakalotupa, lolote utakaloliomba litakuwa. E Baba, naomba, naomba neema ya Roho wako awe pamoja nami. Lolote atakaloliomba Roho wako kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya kanisa lako. Kuna watu nahitaji wawe hai, wawe hai tena. Sema ndoa yangu. Nyie vijana sema ndoa yangu. Hata kama hujapata mwenzi sema ndoa yangu. Unajua mna mtihani mkubwa, nani atakuwa mwenzi wako? Unaweza kuona fikiri uliye naye ndiye, kumbe sio. Mlilie Yesu awe pamoja na wewe. Akiwa pamoja na wewe kama mwenzako sio, atamuondoa. No matter unampenda kiasi gani. In the mighty name of Jesus. Power to bond and the power to separate. Pokea nguvu ya kutengwa na mtu asiye sahihi. Pokea nguvu ya kuambatanishwa na mtu aliye sahihi. Pokea nguvu ya kutengwa na mtu asiye sahihi. Pokea nguvu ya kuambatanisha na mtu aliye sahihi. Pokea nguvu ya kutengwa na mtu asiye sahihi. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Unapowazuru wengine usinipite. Unaenda wapi binti? Nenda kule. Kamweke kule. Utawavuruga watu please. Yesu. Yesu. Unisikie. Unapozuru wengine. Kampe yule cha kulalia mtoto wake, nenda, alafu uanze kumwombea. Kuna kitu nyuma yake. Yesu, Yesu, Wengine usinipite Yesu, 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 unisikie unapozuru wengine usinipite kiti chako cha rehema na tazama magoti napiga pale nisamehewi. Kiti chako cha rehema ya kitazama magoti napiga pale nisamehe. Yeah, Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine usinipite ufariji peke yako, sina mwingine wala duniani kote Bwana wengine ya kutegemea ila wewe tu. Uso wako kwangu na kuabudu Yesu, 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 ndio unisikie unapozuru wengine ni sema uwe nami tena tena tena. Rabadayasaba, anza kuomba sasa. Rabotaikata ripakata yetapakadaba karabasharaba rapusa.